Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu zangu watazamaji wa Faidika na Mawaidha, tunaendelea kuangalia hali ya Waislamu na Uislamu vijijini. Lengo kubwa ni kuhamasisha ndugu zetu walioko mijini waje vijijini, kwa sababu watu wa vijijini wanatuhitajia. Naam, ndugu yangu, jitambulishe kwa jina lako.
Mimi naitwa Rashidi Emanueli.
Rashid Emmanuel, wewe ni Mslimu, nakupa fursa, elezea changamoto ambazo zinawakumba katika maeneo haya.
Ndiyo. Changamoto ambayo zinapohusia hapa msikitini, mimi hapa kwanza mimi nashukuru sana.
Ndio.
Tulipoona msikitini hapa, yaani nikashukuru sana.
Ndio.
Kutoka mwezi wa 4 mimi niko naangalia kwenda Mkweni, kwenda kusomea Mkweni.
Kutoka hapa mpaka Mkweni kuna kilomita ngapi?
Ya kuna tunakimbia masaa 3.
Unatoka hapa masaa 3 kutafuta msikiti. Leo umepata msikiti. Alhamdulillah, changamoto bado zipo. Eleza changamoto, anakutazama mtazamaji.
Changamoto ambazo zinaposumbua, nipo nasumbua kwa kuhusu na kusoma.
Ndio.
Nipoona msikitini nikasema alhamdulillah, nikaona sasa hapa tumepata sehemu karibu kwa tunasomea. Ila lakini tumeanza sasa, mwalimu ametuletea mwalimu, ila lakini mwalimu hataki kutufundisha. Je, hataki kutufundisha, sisi tutafundishwa na wakina nani? Wakati mwalimu wetu ndiye tunamtegemea, hakuna mtu mwingine anayetutegemea kuliko yeye. Hiyo ndio changamoto ambayo inatusumbua. Tunaomba muende kuwa mtuletee hata muangalie kama sio kusema hatumtaki, tunamtaka, ila lakini kama ni kujirekebisha, likirekebisha tuendee naye.
Au muongezewe mwalimu mwingine.
Au kai ikishindikana mtuongezee mwalimu mwingine, kwa sababu sisi tunasumbuka sana kwa kusoma.
Kwa hiyo unataka usome dini yako, una hamu ya kusoma dini yako.
Mimi ndina hamu sana.
Unatamani ujue Qur'ani, unatamani ujue nini Mtume kasema, lakini kikwazo kikubwa hakuna mwalimu, hakuna madrasa, yani mazingira ni magumu.
Ndio. Ndio. Hakuna mwalimu sana.
Na aliyopo je, analipwa?
Ana ndio.
Na je, kile ambacho analipwa kinamtosheleza?
Ndio.
Naam, ndugu yangu katika imani, hawa ni ndugu zetu katika kijiji hiki cha Kabanga. Kiukweli ndugu zangu katika imani, hawa ndugu zetu wanasema unajua mwalimu anahitajia mambo mengi, na miongoni mwa mambo hayo mengi ni mshahara uliokuwa mzuri, posho uliokuwa ni nzuri, kwa sababu ana familia, ana kila kitu cha kila aina. Kwa hiyo hem, tuwekeze katika dini yetu katika sehemu hizi za vijijini ili tupate kunufaisha Uislamu upate kuenea kisawa sawa, hawa ambao wanatamani kusoma Uislamu wapate kujua. Endelea kufuatilia makala hii maalum kabisa kutoka kanda ya Ziwa, hali ya Uislamu na Waislamu. Faidika na mawaidha, elimu kiganjani.
Faidika na Mawaidha Online TV.